Kwa hili jambo mimi kwangu ni jambo very serious. Hatuangalii tu ajira peke yake. Siku za nyuma ukiacha mabloka wote walioko hapa, kuna jengo letu la serikali hapo, nadhani pia ZSF lilikuwa limejaa pale, mashine za kutosha, watu wanakata madini. Leo hakuna kitu. Huyo mtu ambaye anawashinikiza kuifanya taifa lipate hasara, lazima mumtafakari, kwa sababu lazima tuache ubinafsi. Mimi nakumbuka siku moja kuna kiongozi mmoja wa serikali wa ngazi ya juu, sitaki kumsema, aliniambia pamoja na mbunge mwenzangu kujenga hizo hoja, ilibidi mpaka serikali imsafirishe impeleke nje, maana inawezekana pengine kuna changamoto ya exposure, aende kule nje akaone dunia ilivyo. Akapelekwa kule akaona. Maana miaka ya nyuma Tanzanite gramu ilikuwa mpaka dola 2000, ikaja ikashuka mpaka dola 800. Walivyompeleka wamekuta ni dola 150. Taifa linapata hasara, nchi inapata hasara kwa sababu ya ubinafsi. Unailinda Mererani, unaliua taifa. Na sisi tumesema kila siku, hakuna anayekataa madini haya yasiwepo Mererani, kwa sababu pale ndipo yanapochimbwa. Kitendo cha kuyachimba pale tayari yapo. Na tumejenga hoja mara nyingi tu, na si kwa nini hoja ieleweki. Tunajitahidi kutunga sheria, kutengeneza kanuni ambazo zinarahisisha madini kwenda nje ya nchi kuliko ni kuja ndani ya nchi. Leo ukienda Mererani pale ukinunua madini yako, ukilipa mlabaha, unaruhusiwa kupeleka India, Marekani, Dubai, Kenya. Lakini uruhusiwi kuleta Arusha, uruhusiwi kupeleka Dar es Salaam na sehemu nyingine. Hata RMO hapa mmemsikia taarifa yake anavyoisema. Anajivunia madini ya ujenzi, yani anajivunia kuuza mchanga leo. Yani Arusha leo inajivunia kuuza mchanga na kokoto, sio madini ya Tanzanite tena. Sasa hiyo sio habari njema sana, kwa sababu ule mchanga hadi ukawe na thamani, pengine lingekuja tu jiwe hapa kidogo, hata mapato yake pia yangeongezeka. Wewe taarifa yake aliyosema mpaka nikaa na mtania hapo. Ukiangalia taarifa yake, sisi hapa angetugia taarifa ya Tanzanite tu, ingekuwa ni aibu tu. Mapato yameshuka. Na ukienda kwenye research iliyofanywa na Wizara ya Madini yenyewe, moja ya sababu ya madini kushuka ni zuio la kutaka madini yawe Mererani peke yake. Ni utafiti amefanya wenyewe, sio mimi. Kwa tunapojenga hii hoja, hatujengi hoja kwa sababu Arusha, tunajenga hoja kwa sababu ya taifa. Huu umeanza wa kuyumbisha madini ya Tanzanite. Hata thamani ya Tanzanite imezidi kushuka kadri siku zinavyokwenda. Leo tukiangalia hapa data ambazo tumepewa na Tume ya Madini, sio za kwangu, zinatuambia mwaka 2017 2018 tuliweza, ukiwa na kilogramu 476,000, thamani yake ilikuwa ni bilioni 55. 476. 18 19 kilogramu milioni 1,251,000, thamani yake bilioni 28. Yani yalivyokuwa 400,000 bilioni 55, yamekuja milioni 1,251,000 bilioni 28. 19 20 kilogramu milioni 2,330,000, thamani yake ni bilioni 54. Yaani 476,000 ilikuwa bilioni 55, milioni 2,330,000 ni bilioni 54. Yaani kilogramu, yani thamani ya milioni 2 ya 476,000 ilikuwa bilioni 55, lakini milioni 2,330,000 ni bilioni 54. Yaani pamoja na kuwa mamilioni, lakini bado imepungua kwa bilioni 1.
Mwaka 2020 2021 milioni 8 na 43 gram, milioni 8 na 40 na ngapi? Thamani yake ni bilioni 30. Yaani alivyokuwa 476,000 mwaka 2018 yalikuwa bilioni 55. Leo milioni 8 gramu na 43 ni bilioni 30. Si kama mnaelewa ninachokisema. 21 22. Na hizi sio data zangu, ni data za Tume ya Madini. Wakati mwaka 2018 476,000 gramu ilikuwa ni bilioni 55, bilioni 55. Leo 21 22 gramu milioni 10 272 ni bilioni 56. Milioni 10. 22 23, wakati 2018 19 gramu 476,000 ilikuwa bilioni 55. Leo 22 23 gramu milioni 23 na 50 na 15 ni bilioni 56. Mimi si kama mnaelewa ninachokisema. Kwa hiyo mnaweza mkaona leo gramu 476 ilikuwa bilioni 55. Leo gramu milioni 23 tunaambiwa bilioni 56 kwa mujibu wa data za Tume ya Madini. Mnaweza mkaona kabisa hawa ambao wanataka kuyafungia madini ya Tanzanite wanalipeleka wapi taifa. Kwa hili jambo mimi kwangu ni jambo very serious. Hatuangalii tu ajira peke yake. Siku za nyuma ukiacha mabloka wote walioko hapa, kuna jengo letu la serikali hapo, nadhani pia SSF lilikuwa limejaa pale, mashine za kutosha, watu wanakata madini. Leo hakuna kitu. Huyo mtu ambaye anawashinikiza kuifanya taifa lipate hasara, lazima mumtafakari, kwa sababu lazima tuache ubinafsi. Mimi nakumbuka siku moja kuna kiongozi mmoja wa serikali wa ngazi ya juu, sitaki kumsema, aliniambia pamoja na mbunge mwenzangu kujenga hizo hoja, ilibidi mpaka serikali imsafirishe impeleke nje, maana inawezekana pengine kuna changamoto ya exposure, aende kule nje akaone dunia ilivyo. Akapelekwa kule akaona. Maana miaka ya nyuma Tanzanite gramu ilikuwa mpaka dola 2000, ikaja ikashuka mpaka dola 800. Walivyompeleka wamekuta ni dola 150. Taifa linapata hasara, nchi inapata hasara kwa sababu ya ubinafsi. Kwa sababu hata soko tukiliangalia hivi, hili soko ni Arusha, ni mji wa kitalii, ni mji mkubwa. Madini ya Tanzanite ni madini yenye jina kubwa duniani. Ukisema leo anakuja mtu kutembea, jamaa yangu mmoja anamuonyesha mawe pale, vipi? Anasema hili limetoka Kongo. Yaani mawe ya Kongo yanaruhusiwa hapa, alafu ya kwetu hayaruhusiwi. Yule bwana alikuwa ananieleza pale. Naambia hili jiwe limetoka wapi? Ananiambia hili limetoka Kongo. Yaani wale Kongo ya kwao yameweza kuvuka boda, yamekuja. Sisi tuko hapa Mererani, anashindwa kuja. Basi mmepractice mlichokuwa mnakiona, mmepata hasara. Maana mngepata faida mngesema kwamba changamoto ilikuwa hii. Inawezekana huko zamani mlizani kwamba biashara hii inakuwa bei inakuwa ndogo kwa sababu yanauzwa kiholela, ndio hoja wanayojenga. Leo mnayadhibiti kwenye ukuta Mererani, yameshuka kuliko huko nyuma ilivyokuwa. Mimi nina imani kubwa sana na Daktari Samia Suluhu Hassan. Sana. Ni rais ambaye anaamini kwenye biashara huria, ni rais anayependa haki, Na anayependa Watanzania wote wanufaike na rasilimali walizokuwa nazo. So asikubali mtu mmoja akayumbisha taifa zima. Basi yumbisha kwa manufaa ya taifa. Leo tuna hifadhi yetu ya Ngorongoro ile, tuna Serengeti, tuna Tarangire. Mapato yake yote yakishakusanywa yale yanakwenda kule hazina, ndio tunanufaika sisi wote kama Watanzania. Kwa sababu wale tembo na simba walioko kule ni mali ya taifa hili. Kila mtu anakaa sehemu aliyopo na una uhuru wa kwenda kokote, kwa sababu Watanzania hatuna mipaka ya kuishi ndani ya nchi yetu. Kwa mimi nitaomba tuwasikilize, kwa sababu kwa kweli nilikuwa natamani sana nisikilize changamoto tulizokuwa nazo. Serikali mpaka sasa hivi kupitia wizara imezifanyia kazi kwa kiwango gani? Je, kazi iliyofanyika inaendana na matarajio yetu sisi kama Watanzania? Kwa sababu huwezi kutengeneza kanuni kwa kufuata matakwa ya watu wa Mererani. Unatengeneza sheria na kanuni inayoiangalia taifa zima, nchi nzima ya Tanzania. Lakini